Vijana wengi unajua, unapowaambia ni uko kwenye database ama umefaulu kwenye database, nguvu ya yeye kujituma zaidi kuomba kazi nyingine ili awe wa kwanza sio kwenye database inapotea, inapotea.
Na hapo kwenye database hapo, kuanzia level gani unaingia kwenye database?
Ndio naendelea kusema sasa kwamba tutambue kwamba zinapotokea kazi, labda tulitangaza kazi ya afisa mazingira, si ndio?
Eh. Mm.
Ukaomba ukaingia kwenye database. Wakati huo tukatangaza kazi nyingine ambayo sio ya afisa mazingira, labda ni ya mchumi.
Mhm.
Unaona, ile ni fursa nyingine, dirisha jingine tumekupa uweze kufanya, na kwa kuwa ulishaingia ukaingia kwenye database hukuongoza, nenda kwenye fursa nyingine, changamkia, kuliko useme tu mimi niliingia kwenye database nasubiri. Na unapokuwa unasubiri, database ile inatoa kuanzia mshindi wa juu mpaka wa chini.
Mm.
Sasa wewe umeingia kwenye database, tumekuambia una alama 60 huko kwenye database, lakini huko ni mtu wa 450. Kuna wenzako wako 90, 90, 89, 80 ngapi wamefungana mpaka kukufikia wewe. Kwa hiyo tulidhani sisi kwamba unapomwambia niko kwenye database unamfanya apunguze nguvu za kutafuta nafasi zake mwenyewe, na hivyo anapunguza nguvu ile ya kujiandaa. Na database yetu inadumu kwa muda, niyo najibu sana maswali yako.
Mhm.
Inadumu kwa muda wa mwaka mmoja. Awali ilikuwa ni miezi 6, lakini sasa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo utakaa kwenye database yetu kwa muda wa mwaka mmoja kwa kada ambayo umeingia kwenye oral interview. Wale wanaoingia kwenye oral interview na kufaulu kwa alama za ufaulu ndio ambao tunawaingiza kwenye database yetu, na alama zetu za ufaulu zinaanzia alama 50 na kuendelea kwa kada za ajira za kawaida, na wale ambao ni wanataaluma ni alama 70 na kuendelea, na yes, ni alama 70 na kuendelea.
Mm.
Kwa wale ambao wanafanya nafasi ama ajira kwenye taasisi za elimu watambue kwamba ufaulu wao ni alama 70 na kuendelea. Anaweza akawa amepata 65, hapo anakuwa amefeli. Kwa kada hizi ambazo si za kitaaluma ni alama 50 na kuendelea. Kwa hiyo wewe jiulize tu kwamba utakuwa kwenye database yes, lakini ni wangapi?
Mm.
Kwa sababu hiyo kuwa wangapi pia unaweza usijue. Unaweza ukawa wa 50, wa 60, na hizi nafasi ili iweze kutolewa kwenye database ni mpaka ziwepo nafasi. Kwa hiyo kwa kujibu maswali yenu vizuri ni kwamba nianze kueleza tunayo database ambayo inahifadhi wale waliofaulu vizuri na ndio ambao wanaweza wakapata kazi pale ambapo nafasi za ajira zimejitokeza kutoka kwa waajiri wengine.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukafanya usaili leo huu, lakini baada ya miezi miwili mitatu tayari hapo hapo ukaona umeitwa kazini kwenda kwenye kituo kingine. Ndio faida kubwa ambacho hujafanyia interview.
Ambacho hujafanyia interview kwenye ile.
Na hii ndio faida hasa ya kuwa na secretariat ya ajira. Tunawaleta wengi eneo moja, tunawafanyia usaili mkiwa wengi, tunachukua wale mliofaulu na kuingiza kwenye database, na wale waliofeli pia tunaweka kwenye database yetu kwa kumbukumbu kwamba ukija kulalamika siku nyingine tutakuonyesha matokeo yako na namna ambavyo
Chungulia hapo.
tutakuonyesha tu, kwa sababu ni rahisi, tutakuonyesha kwamba chungulia mahala hapa utaona.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba database inadumu kwa mwaka mmoja na inawatoa wasailiwa kulingana na ufaulu wao. Kwa hiyo mimi ni waase vijana wasibweteke, waingie kwenye database mara nyingi nyingi ili uwezekano wa wao kutoka na kupata ajira uwe ni mkubwa mkubwa zaidi.
Mm.
Faulu, unapofaulu kwenye usaili huu ukawa wa 5, ukafanya usaili huu ukawa wa 10, ukafanya usaili
Ah.
Mhm.
huu ukawa wangapi, inakupa wigo mpana zikitokea kada zile ambazo ulifanyia usaili wewe kupata kazi, kuliko kusema tu niliwekwa kwenye database alafu wakati huo huo sisi hatupati vibali vya kujaza nafasi ile ambayo kweli
Ah.
Mm.
uliingia kwenye database. Na wakati mwingine uliingia kwenye database hii ukiwa mtu wa 50, lakini kwenye hii huku umeshajifunza, umeingia umekuwa wa 5, kwa hiyo unatoka kwenye hii nyingine.
Ndio.